Katika Ujue Uislamu tutasoma istinja, kustanji. Baada ya kukidhi haja, Muislamu unatakiwa kufanya nini? Nikukumbushe tu, wiki iliyopita tulisoma adabu za kukidhi haja. Leo Maalim Rashid atatueleza juu ya kustanji ni nini, muda wa kuwa umeshamaliza kukidhi haja nini ufanye. Maalim Rashid.
Naam, kabla ya kuanza kukidhi haja lazima uwe na zile nyenzo zitakazokusaidia kujisafisha mara tu utakapomaliza kukidhi haja. Lazima kwanza uwepo na maji au uwepo na mawe kwa yule mtu ambaye amekosa maji, ambapo kwa sasa tuna tishu au tuna toilet paper ambazo zinaweza kukusaidia kujifuta kwa ule mtu ambaye amekosa maji. Lakini pamoja na hivyo pia ni sunna kuweza kujisafishia vitu vyote viwili, aidha ukatumia tishu kwanza au toilet paper kwa kujifutia, kisha ukafuatilizia maji, alafu ukafuatilizia tena toilet paper kwa ajili ya kujikaushia. Ni jambo lilokuwa bora zaidi ambalo kwamba hata watu wa Kuba walisifiwa kwamba ndani yake kuna watu wanaopenda kujitoharisha, kwa sababu walikuwa hawatumii maji peke yake, walikuwa wakianza na mawe kisha wakifuatilizia maji. Kwa kuwa sasa hivi kwa vyoo vyetu na mazingira yaliyokuwepo hatuwezi kutumia mawe, basi ni hizo tishu, ni vyema mtu akajifuta kwanza, alafu akaja akatumia maji na kumalizia tena kwa toilet paper kwa ajili ya kujikaushia. Lakini jambo jingine, mkono ambao unatakiwa kujisafishia baada tu ya kumaliza kutoa haja ni ule mkono wa kushoto, na haswa kwa yule mtu ambaye anajitoharishia kwa kutumia maji na ambaye amefanya haja kubwa, ni vyema kutumia kidole cha kati kwa ajili ya kujifutia vizuri kwa maji safi kabisa ambayo yanaweza kumsafisha. Lakini pia wakati wa kukaa katika kutoa haja pia ni mkazi gani mzuri ambao kiafya unaruhusu na vile vile unaweza pia kutoa taka mwili vizuri kabisa wakati unafanya haja zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza mtu kuegemea ule upande wa kushoto wakati amechuchumaa akifanya mambo yake hayo ya haja. Lakini pia jambo jingine ambalo ni muhimu, mtu hatakiwi wakati anajisaidia kuwa anatizama kile ambacho kinamtoka au vile vile akawa anakichezea kile kilichomtoka. Ni mambo ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo unapaswa ukidhi haja ikiwa unachunga yale mambo ambayo ni adabu za kukidhi haja na unafanya vile inavyotakiwa, na yale yasiyofaa vile vile hutakiwi kuyafanya, kama vile kuzungumza bila ya udhuru wowote ni jambo ambalo halitakiwi kwa mwenye kukidhi haja. Kuimba imba na vitu mfano wa hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi wakati wa kukidhi haja. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo inabidi uyashike na uyafuatilie vizuri kabisa katika utendaji wako wa kila siku, kwa sababu ni jambo la kimaumbile. Basi hakikisha unapokwenda haja uzingatie yale tuliyosoma katika kipindi kilichopita, adabu za kukidhi haja. Lakini pia wakati unastanji uhakikishe unazo hizo nyenzo. Si vyema Muislamu ukaenda kukidhi haja bila ya kutumia nyenzo za kujitoharishia ukaondoka pasi kujitoharishia. Iwe haja yoyote, usiseme kwamba haja hii ni ndogo, haina haja ya kutumia maji. La, haja zote hutaharika kwa kusafishwa na maji. Kwa dharura unaweza kutumia tishu, lakini pale unapopata fursa ya maji ni vyema utumie maji, na si ubaya pia kutumia vyote viwili kwa pamoja kama tulivyotanguliza maneno hayo awali. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tuishie nalo kwa siku ya leo ndani ya Ujue Uislamu, na tutakuja kutizama vipindi vijavyo yale ambayo ni muhimu zaidi ya kuyazingatia katika tohara yako kiujumla.